Yesu atabariki Tanzania. Amen. Wangapi wako tayari kwa neno la Mungu? Baba, tunaliinua jina lako. Hakuna mwingine tunaabudu isipokuwa ni wewe peke yako. Zaidi ya miungu mingine hamna, ni wewe peke yako. Tumekuja kusema uinuliwe, uhimidiwe. Maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu, naomba yapate kibali kwako. Hivi sasa tunaponena, Roho wako anene na watu wako. Tunasema wewe wa pekee na wastahili sifa. Katika jina la Yesu mtu aseme amen. Jeremiah 18, Jeremia 18, Jeremia 18. Wale walisaidia watu wanisaidie na mimi pia. Hii nyumba ina mambo jameni. Ukiangalia chini unasoma unajisikiza. Spirit of excellence. You know what I'm saying, my friend? Spirit of excellence. Watu wa Nairobi mnaona mahali mnasomea hivi vitu. Siumii shingo. Mungu ameona vyema kunipumzisha hata shingo. Mimi nahamia huku jameni. Askofu, kama unatafuta mchungaji mwingine niko hapa to your service. Jeremia 18:1. Kama umefika pale na kama unasoma kwenye virusha mambo hapa, sema amina. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Oh my God, nitakusikizisha. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifinya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. 5 inasema, ndipo neno la Bwana likanijia kusema, nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatenda ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Kwa dakika chache niruhusu kunena kutoka kwa mada hii. Na kama unaweza kunisaidia kuhubiri, angalia jirani yako. Mwambie jirani, samahani, niko chini ya ukarabati. Inaonekana yule jirani uliongea naye ni mchawi wa maisha yako. Tafuta mtu ambaye mnaweza elewana, mwangalie kwenye macho, mwambie jirani, samahani, niko chini ya ukarabati. Samahani jirani, niko chini ya ukarabati. Naamini Mungu kwamba hafanyi vitu pasipo makusudi. Mungu wetu ni Mungu wa mipango, Mungu wetu ni Mungu wa makusudi. Na leo aliona vyema kwamba apange kongamano hili ili kwamba sisi tuje tufanyiwe ukarabati. Na ni wazi shahiri kwamba tangu asubuhi tumekuwa tukikarabatishwa hapa. Kama ni Kiswahili sitaki kujua. Lakini najua kuna kitu kimekuwa kikifanyika tokea asubuhi. Lazima mtu maisha yamekuwa yakiguzwa. Lazima mtu maisha yamekuwa yakibadilishwa. Lazima kuna kitu kimekuwa kikifanyika kisicho cha kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Maana kile ambacho Mungu anafanya kwa maisha yako kinakwenda kubadilisha kijiji yako, kinakwenda kubadilisha nyumba yako, kinakwenda kubadilisha kanisa yako, kinakwenda kubadilisha huduma yako, kinaenda kubadilisha biashara yako. Ndio maana Mungu anagusa kila sekta. Lazima mambo yabadilike. Lazima mambo yabadilike. Sasa Mungu anamuongelesha Yeremia, anamwambia angalia Yeremia, leo nataka nikutume kwenda kufanya kazi ya kusikiliza. Anasema nataka nikutume mahali na nitakusababisha kusikiliza. Wakati mwingine kuna ugumu wa kusikiliza, na Mungu lazima atusababishe kusikiliza. Na nimekuja kukuambia hapa katika kongamano hili, Mungu atakusababisha kusikiliza.
Labda haukusikiliza miaka 5 iliyopita, labda haukusikiliza kwa kongamano la mwaka uliopita, lakini kwa hii Mungu atakusababisha usikilize, maana kuna vitu Mungu anaenda kukutumia kubadilisha. Angalia mtu mwambie lazima utasikiliza. Mwambie jirani sitaki kujua. Mwambie jirani sitaki kuelewa. Kile ninajua ni lazima utasikia. Hapa utasikiliza. Ukisoma Kimombo maandiko inasema go to the potter's house and I will cause you to listen. Na kusikiliza, ambaye anaenda kusikiliza haendi kusikiliza na masikio, anaenda kusikiliza na macho. Kunafika wakati kwa neema na ufalme wa Mungu si tu masikio yanasikia, macho yanaanza kusikia. Na ninaomba watu kwamba kuanzia leo macho yako yataanza kusikiza. Kile ambacho utakuwa unaona, macho yako yatafanya akili, fahamu zako zisiduae tu, utaanza kusikiliza. Na hapa leo watu watasikiliza. Ambia mtu kitaumana. Mwambie kitaumana. Lazima utasikiliza. Kwa hivyo anaambia Yeremia, nataka nikutume kwa nyumba ya mfinyanzi. Na ukifika kule nataka nikusababishe kusikiliza. Kama kanisa litakuwa na mguso, lazima kuwe na watu wa kusikiliza. Hatutakuwa tunakuambia uwekeze na unaenda kufanya drama yako back home. Lazima utasikiliza na uwekeze. Na si tu kuwekeza popote, utawekeza kwa ufalme wa Mungu. I wish I was talking to somebody. Hapa lazima watu watasikiliza. Anasema Yeremia, nenda kwa nyumba ya mfinyanzi, na ukifika kule nitakusababisha kufanya nini? Kusikiliza. Anasema Yeremia, na nikatoka, akaondoka, akashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko akaanza kusikiliza. Anasema nikatoka nikaenda kwa nyumba ya mfinyanzi. Nilipofika kwa nyumba ya mfinyanzi nikaanza kusikiliza. Kusikiliza hauongei. Siku za kuongea zimeisha. Siku za kuropokwa kanisani zimeisha. Sasa ni wakati wa kufanya nini? Ni wakati wa kufanya nini? Mgotee jirani, mwambie wakati huu si kuropokwa tena. Mwambie jirani utasikiliza. Mwambie nilikusikia mwaka uliopita, nilikusikia mwaka jana, nilikusikia mwezi wa 3, nilikusikia mwezi wa 5, lakini mwezi huu wa 8, tafadhali jirani, nyamaza kiasi, sikiliza. Hapa lazima tutasikilizana. Anasema nikashuka kwa nyumba ya mfinyanzi. Nilipofika kule nikapata anafanya kazi kwa magurudumu yake. Alikuwa na chombo mkononi mwake anakitengeneza. Ukarabati ulikuwa umeanza. Na hapa kuna ukarabati ushaanza. Hapa kuna ukarabati ushaanza. Bado hamjanisikiza. Hapa yule unayekaa naye baada ya jioni ya leo si yule utatoka naye hapa. Lazima mambo yatabadilika. Anasema nilipofika nilimpata anafanyisha chombo. Ako kwa magurudumu, anakanyaga, anakanyaga, anafanya chombo. Sasa Yeremia ameanza kazi aliyetumiwa kule. Ameanza kusikiliza kwa macho. Anaona jamaa akikanyaga, anasikiliza. Sema aha, nasikiliza nini? Namuona anatengeneza chombo. Biblia inasema alipokuwa akitengeneza chombo, hicho chombo kiliharibika mikononi mwake. Ai, hapa kitaumana. Angalia jirani yako, mwambie kubali vyombo viharibikie kwa mkono wa Yesu. Aha. Alikuwa anatengeneza chombo, lakini chombo kiliharibika kwa mikono yake. Mikono ya nani? Mikono ya nani? Sema mfinyanzi. Haikuharibika kwa mikono ya washirika. Haikuharibika kwa mikono ya wazee wa kanisa. Haikuharibika kwa mikono ya board. Iliharibika kwa mikono ya mfinyanzi. Ninaomba Mungu, kama kitakufyatukia kikuharibikie, haribikie kwa mikono ya Yesu. Na kanisa mkubali walioharibika kwa mikono yake. Hii injili ni tofauti leo. Tumezoea kila siku watu wakiharibika kanisani, fulani na fulani ni mbaya, aende. Fulani na fulani amefanya hiki, asiimbe kwa kwaya. Hajaharibikia kwako nyumbani, ameharibikia kwa mikono ya mwenye nyumba. Patia mtu high five, sema ameharibika, lakini si kwako. Sema jirani ameharibika, Kwa mikono ya mfinyanzi. Na ninakwambia heri mtu aharibikie kwa mikono ya mfinyanzi. Daudi alisema, heri Bwana ning'ang'ane nikiwa kwa mikono yako, usiniache kwa mikono ya maadui. Ninaomba leo kama kitakuumanie usitoroke kanisani, hapa ndio utatengenezewa. Hata kama kimeharibika, kiharibike kwa mikono yake mwenyewe. Na watu wamejaa hapa wanajifanya watakatifu wa Israeli. Mumeharibika. Angalia, angalia, angalia maharibifu haya yote. Hapa watu wameharibika. Ukitaka kusengenywa kuja hapa. Ukitaka kudharauliwa kuja kanisani. Ukitaka kufinyiliwa njoo kanisani. Kama mimi ni mrongo, sema mimi ni mrongo. Hapa kanisa tunajua kuwasengenya watu. I say, mnajifanya hapa ni mbinguni nini? Mimi nilizaliwa kanisani bwana. Babangu alikuwa ndio anasimamia wahubiri wote kwa chuo cha Biblia. Na nilikuwa nadhania huko ndio mbinguni. Mamangu mzazi nilikijua mimi. Nilikielewa. Siku moja niliamka nikaenda nikamwambia babangu, sikiza, mambo ya kuwa mhubiri sahau. Na nikakuja nikamwambia mamangu, ulifanya makosa. Najua mamangu ananiambia tulizaliwa pacha. Pacha yangu yuko hapa. Yuko wapi? Ndugu yangu, simama wewe. Yule ndugu yangu. Yule ni pacha wangu. Sasa yeye ananishindia masaa 4. Sasa ni mkubwa wangu kwa masaa, lakini mimi ni mkubwa wake kwa ufalme. Hiyo masaa 4 tulifanyia mambo kwa ufalme. Sasa yeye alitoka saa 12 asubuhi, mimi natoka saa 4. Nilikuwa namaliza mahesabu kwa tumbo ya mama. Sijui ni vitu gani nilikuwa nafanya huko. Lakini nilipozaliwa nimezaliwa kama nimezima. Sitoki, nilikuwa nimeamua sitoki. Na nilipotoka nikasema hii dunia siitaki. Mimi na hii dunia tumekuwa na shida tangu zamani. Tangu kuzaliwa baba. Na nilipotoka wakasema huyu kijana mambo yake yameisha. Madaktari wakashika, wanapindua kichwa, wanapiga, wanapiga, hamna, wanapiga, wanapiga. Mama yangu akaanza maombi. Akasema, Mungu, ukinipa huyu mtoto nitakupatia kufanyia kazi. Mama anaomba bila idhini yangu. Hata kama mama huyu angekuwa mzuri angeniuliza, kijana, ukitoka utafanya kazi, ndio mimi nijibu. Yeye amekata kauli kitambo, kesi imeisha. Ati ukinipa huyu mtoto, nitakupatia kufanyia kazi. Mimi huyo wanapindua, wanapindua, wanapiga. Wakati mama anamaliza maombi atakufanyia kazi, napiga chafya. Kupiga chafya, tangu siku hiyo mama amenitesa, mama ameniumiza. Maombi ya mama yamenitesa. Kila mara nikitorokea hii kazi Mungu ananinyorosha. Kwa neema Mungu alinipatia nafasi kwenda Marekani. Nimekaa miaka mingi sana nikisoma na kufanya kazi. Sasa nilipofika huko nikaanza kushika dola, nikaona siagi maisha haya bwana. I say dola. Wajua nilikuwa napata hela nyingi sana. Baada ya kila wiki mbili nilikuwa nalipwa dola 3,000. $3,000 clean. Unaletewa cheki imeandikwa $3,000. Kibadilisha kwa hela za Kenya ni gunia litabeba hii. Kafika mahali nikaona hela zinaingia maisha siagi. Nikasema mimi mambo ya kurudi, Bwana asifiwe, mtaningoja sana. Kitambo kule kwetu wahubiri walikuwa naimba milimani, mabondeni, nitafanya kazi ya Bwana. Mimi Mungu hujaniitia mabonde. Mabonde hujaniitia. Nikasema nitasaidia watu, nitatuma hela zifanye kazi za Mungu. Nikasema Kenya sirudi. Jamhuri bakini na Zakayo. Mumzushe wenyewe huko Zakayo. Kaambia Mungu, yamenitosha. Mungu akaniambia kiherehere kimekuzidi. Tutakufunza vile kazi inafanywa. Jumatatu nilikuwa nimeamua sirudi kufanya kazi ya Mungu. Hiyo ndio siku nikienda kazini, maana nilikuwa nafanya na kampuni moja ya kupatiana rangi ya kupaka kwa magari. Nimeenda kupeleka rangi.
Kwa kampuni ya Honda. Natoka tu hivi. Baada ya dakika 5 nikiingia I-20, barabara inaitwa I-20. Mwanamke alitoka nyuma na lori ya miguu 24. Alinifyagia kwa nyuma. Nikabingirika 20 feet, feet 20. Gari inaenda tu puru, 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 chini. Mimi kwisha. Gari iliisha, kichwa kimebonda, blood clot 2 kwa ubongo, nimechukuliwa na helikopta, nimepelekwa hospitali HDU. Sijielewi, sijitambui. Nimekaa huko baada ya masaa 9 HDU nikaanza kupata fahamu. Wananiuliza ICU, wananiuliza unakumbuka jina lako? Unaitwa nani? Nikaona kama bado nakumbuka jina langu. Kaambia naitwa Sammy. Sammy nani? Chacha. Aha. Unakumbuka majina ya baba yako? Ehe. Ya mama? Nakumbuka. Mke wako? Nakumbuka. Una watoto? Wangapi? Watatu. Jina? Nakumbuka. Wakaona huyu mtu ana akili lakini anakufa. Blood clot bado iko 2. Wakaanza kujaribu waitoe, inakataa. Sasa hizo nasikia kichwa kinauma, kinapiga. Mashini wameweka huku huku kwa miguu wapi, ni kama nimesulubishwa na mashini kila mahali. Kaambia Mungu, sasa inaonekana mambo yamekwisha. Kaambia Bwana, mikononi mwako nakuja. Baba Ibrahimu, unirehemu. Kifuani mwako ninakuja. Unajua nyinyi hamjawahi kunusa kifo. Mimi najua harufu ya kifo. Kwa sababu nilipozaliwa nilikufa. Sasa nikafufuka. Mara ya pili kwa ajali nimekufa. Sasa nilinusa ile harufu ya kifo. Nikaambia Mungu, rehema zako zinatosha. Nakumbuka swali moja tu. Swali moja tu Mungu aliniuliza, utarudi bado ufanye kazi yangu? Ai, nikasema hii vitu ya kazi ya Mungu imenizidi. Nikaambia Mungu on condition. Kwa masharti. Nikamwambia hata wewe Mungu nitakupea masharti. Siwezi kukufanyia kazi kwa mateso. Mambo ya mateso sitaki. Na mimi mpaka saa hii sitaki mateso. Kuna watu wana neema ya mateso. Mimi sina. Unajua hata Paul Mungu alimwambia utakuwa mtumishi wangu kwa mateso. Sasa hiyo ilikuwa ya Paul. Ukitesa tesa watu wa Mungu utafanyia Mungu kazi kwa mateso. Sasa mimi nikaambia Mungu sijai tesa mtu. Usiniitie mateso tafadhali. Mimi ni muoga wa mateso, lakini nimepita mengi. Kile unaogopa ndicho kinakukujia. Kutoka hapo nikasema haya Mungu, nimekubali. Nitafanya kazi yako. Immediately blood clots ziliisha. Ziliisha. Daktari wazungu wanakuja wananiuliza, what happened? Who are you? What's going on? I mean, your blood clots are gone. What happened? Naambia it happened as it happened. God happened it. Mungu ndio ameifanya. Kwa sababu nilikuwa bado niko chini ya ukarabati. Nilianguka lakini mikononi mwake. Nimekuja kukuambia jioni ya leo usikate tamaa. Mradi bado uko kwa mikono ya Mungu. Kuna kitu kinaenda kufanyika. Ingawa shetani amepanga ambacho amepanga, nimekuja kukutangazia mradi uko kwa mikono yake, bado kuna kitu kinaenda kufanyika. Mabadiliko yanakuja. Kama ni wewe sema ndio. Lazima kitu kifanyike. Chombo kiliharibika lakini kwa mikono yake. Angalia jirani yako, mpatie high five, mwambie jirani, samahani, niko chini ya ukarabati. Mwambie jirani, naweza onekana nimeharibika, lakini jirani, samahani, niko chini ya ukarabati. Sijatoroka uwepo wake, sijatoroka jina lake, Sijakana neno lake, bado niko chini ya ukarabati. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinatendeka. Ingawaje unaona udhaifu wangu, niko chini ya ukarabati. Nimekuja kukutangazia kuna kitu lazima kitafanyika. Hapa Moshi tuko chini ya ukarabati. Hii kanisa la mguso linaenda kupatikana kwa sababu sote tuko chini ya ukarabati. Huenda nilidanganya, ndio ulijua nilidanganya. Samahani jirani, niko chini ya ukarabati. Labda ulisikia nikikusengenya, nikakusengenya na fulani, tukaongeza fulani, ukakwazika. Usikwazike. Hata Mungu ndiye alisababisha ujue tulikusengenya. Tulikusengenya kwa sababu bado tuko chini ya ukarabati. Bado tunatengenezwa. Usitoroke, usitoroke, usitoroke kanisa. Usitoroke maombi. Kanisa ni karakana. Sisi wote tunatengenezwa hapa. Yesu alisema sikukuja kwa waliopona, nimekuja kwa wagonjwa. Na hapa ni wagonjwa. Hii unaona ni wagonjwa. Hapa kuna magonjwa tofauti tofauti. Kuna magonjwa ya ukora, kuna magonjwa ya wazinifu, kuna magonjwa ya waongo, kuna magonjwa ya wafitini. Wamejaa. Lakini samahani jirani, niko chini ya ukarabati. Tulia tu kidogo. Tulia tu. Ulikuwa uhame kanisa leo, usihame. Wananitengeneza jirani. Utahama kama nimetengenezwa, utaumia. Mwambie vumilia kidogo. Na atikisa jirani yako, mwambie jirani, vumilia kidogo. Kaa tu kidogo. Ni hii wiki peke yake. Kufikia Jumapili utashangaa. Unajua nilikuja na sifa mbaya, lakini niko chini ya karabati. Anasema chombo kilikuwa bado mikononi mwake. Na wakati chombo hicho kiliharibika, hakukitupa. Kutumia udongo ule ule, alifanyiza kingine. Mwambie ni kingine. Anasema nilipokuja nilimuona akifanya chombo. Chombo kilipoharibika hakuendelea na kilichoharibika. Alitumia udongo ule ule kufanyisha kingine. Sasa mwambie mtu kingine kinakuja. Gonga jirani yako, mwambie jirani, kile unaocha, kile unaona hapa ni kingine. Kingine kinatengenezwa. Si kile ulijua. Mimi si yule wa last year. Mimi si yule wa jana. Mimi si yule nilikuwa na jina ambazo walikuwa wamenibandika. Ni kingine kinatengenezwa. Hapa kuna mguso unakuja. Kuna mambo yatabadilisha. Huenda uliniona ni maskini, siwezi chochote. Samahani jirani, niko chini ya ukarabati. Ni kingine kinatengenezwa. Huenda ni mimi nilisababisha watu wakatoroka kanisani, lakini samahani jirani, hapa leo ni kingine. Mwambie ni kingine. Mwambie ni kingine, kingine, kingine. Kile naona ni kingine. Hautatoka hapa kama vile ulivyokuja. Hautatoka na jina ulichokuja nalo. Hautatoka hapa na mambo uliyokuwa nayo. Ni kingine, ni kingine. Na hiki kingine Biblia inasema si kingine tu, ni kile kilichompendeza mfinyanzi. Mwambie mtu si kingine tu, ni kile kilichompendeza mfinyanzi. Wacha nikuambie, karibu Mungu anapendezwa na wewe. Au hujanisikia bado? Uende uko hapa unashuku, unasema sasa mimi, je, Mungu anadhani nini kunihusu? Karibu anapendezwa na wewe, maana ni yeye anatengeneza kingine. Chombo ambacho kinaenda kubadilisha Moshi, chombo kitabadilisha Arusha, chombo kitabadilisha Dar es Salaam, chombo kinaenda kubadilisha mpaka Kenya. Hata kama umezeeka, meno imeisha mdomoni, ni kingine kinatengenezwa. Ninasikia ndani yangu kwamba kuna kwenda kuwa na mabadiliko ambayo haijawahi onekana. Kuna kwenda kuwa na msukumo ambao haujawahi patikana. Kunaenda kuwa na uvuvio ambao haujawahi patikana. Hiyo kanisa ilikataa kumea, itamea, maana chombo ni kingine.
Mwambie mtu chombo ni kingine. Kama vile Reverend Wambua amesema, bank account zitashangaa. Tunaenda kutoa hela zote, maana chombo kingine. Tunaenda kuwekeza. Hatuendi kulalisha benki pesa kwa benki. Tunaenda kufanya biashara hii Moshi. Utakuwa unatoka kwa hii barabara ni biashara ya mpendwa, ingine ni ya mpendwa. Hii jengo limejengwa ni la nani? Mpendwa. Ni wewe nasema ni lako. Halo. Sema ni lako. Unajua, wacha kung'ang'ana kwenda kujenga nyumba mbinguni. Nyumba zako za mbinguni zitajengwa na Yesu. Yesu alisema nimeenda kukuandalia nini? Waachana na mambo ya makao. Makao imetengenezwa. Wewe tengeneza vitu hapa. Jenga majumba hapa. Tunataka kuona kanisa likipanuka. Tunataka tuone utukufu wa kanisa. Kwa nini? Chombo kinaundwa kingine. Unajua watu wanakuja kanisani wanafikiri kumfanyia Mungu kazi ha? Ni kuacha biashara. Listen, Mungu alikufanya mwanabiashara. Usijaribu kuwa mchungaji. Kuna mtu amesoma, badala aende afunze chuo kikuu, anasema sasa mimi nimeacha kufunza, nataka nimfanyie Mungu kazi. Unadanganywa. Unajua Mungu anasema njoo tusemezane. Hekima ya Mungu unafikiri ni ya wajinga? Mimi huambia watu kuokoka lazima ukuwe mwerevu sana. Because you are dealing with a very intelligent God. Ndio unaona Mungu akichagua watu, alikuwa anachagua majambazi. Ha? Wewe unafikiri Elijah alikuwa mtu mdogo? Alichinja watu wangapi? Elijah alichinja watu wangapi? Ha? Yeye peke yake. Jambazi huyu amefanyiwa ukarabati. Unafikiri Paul alikuwa mtu mdogo? Paul ametesa kanisa left, right and center. Alafu Yesu anamwambia ni wewe unanitesa. Kuanzia leo wewe ndio nachagua kuweka misingi ya kanisa. Ha? Mungu achaguangi watu wenye hawafanyi kitu. Ambia jirani yako hivyo. Mtingize, mwambie Mungu hachaguangi watu wenye hawafanyi kitu. Ndio maana Yesu alipokuja kuchagua wanafunzi, niambie kama alichagua prayer warrior mmoja. Niambie kama alienda kanisani kuchagua mtu. Alichagua wavuvi wa samaki. Akachagua watu wenye wanajua kufanya kazi ya Zakayo. Watoza. Rais wetu angekuwa siku hiyo Yesu angemchagua kama mwanafunzi mmoja. Ha? Akachagua watu wanajua kuhesabu pesa. Alichagua. Siku moja Elijah alikuwa anataka mtu wa kumrithi. Wakamwambia, hautachagua kwa hao wanaomba. Nenda kule shambani utapata Elisha analima na ndume. Mkulima. Hamjui Elisha alikuwa mkulima? Alikuwa na jozi ngapi? Akasema utampata akilima nazo. Na utapata kwa hao watu ukifika, fika kwa huyu muungwana mwenye anafanya kazi, mchague. Mungu anachagua wachapa kazi. Patia mtu high five, mwambie Mungu anachagua wachapa kazi. Mungu anapenda majambazi na wachapa kazi. Ndio anachagua jambazi kama Peter. Kileta kisirani anakung'oa masikio. Listen to me. Kile ambacho Mungu anafanya katika msimu huu ni wewe mwenye unajidharau ndio Mungu atachagua. Wewe mwenye unasema sistahili ndio Mungu anaenda kuchagua. Kwa sababu anajua kufanya ukarabati. Alipata Paul na kisirani yake na ujambazi wake, akampiga kwa ile farasi, akamwambia wewe unaenda wapi? Mpaka Paul anauliza, who are you Lord? Wewe ni nani Bwana? Akasema mimi ndiye unayetesa. Na nyinyi mmekuwa mkitesa Mungu, siku zenu zimefika.
Gotea mtu haifai, mwambie jirani, kama umekuwa ukitesa Yesu, siku zako zimefika, safari yako imekoma. Ni lazima mambo yatabadilika jioni ya leo. Akatengeneza chombo kingine, na chombo alikotengeneza, maandiko inasema ni kile ambacho kilikuwa na heshima. Honor. A vessel of honor. Hapa ni waheshimiwa. Waheshimiwa, Bwana asifiwe. Salamia mwenzako, mwambie mheshimiwa, Bwana asifiwe. Mwambie tena mheshimiwa, Bwana asifiwe. Hebu tuone waheshimiwa, kumwambie mheshimiwa, Bwana asifiwe. Utakapotoka hapa, unatoka hapa na heshima. Wale waliokudharau lazima watakuheshimu. Maana kazi ambayo imefanyika ndani yako sio kazi ya kawaida, imefanyika chini ya mikono ya Muumbaji. Lazima utaheshimiwa. Tumedharauliwa ya kutosha. Ukienda kanisani wanasema angalia, ndio yule pastor anakuja. Ni kwa sababu ulikuwa hujakuja seminar. Baada ya hii conference watajua mheshimiwa anakuja. Nasema watajua mheshimiwa anakuja. Watu wa ukoo wako watajua mheshimiwa anakuja. Majirani watajua mheshimiwa anakuja. Na kuambia watu ambao walikukataa na kukutupilia mbali watajua chombo cha heshima kinakuja. Na sasa kile ambacho kinaenda kutolewa kwa nyumba ya Mungu ni heshima. Chombo cha heshima hutoa heshima. Matendo yako yatakuwa ya heshima. Unajua sisi wenye tuko kanisani ndio tumefanya kanisa likataliwe. Sisi hapa. Sema sisi. Kuna vile ukiongea tu watu wanakataa kanisa. Na sisi ni wajuzi wa kufanya watu wakatae kanisa. Sikiza, kuanzia leo nataka uelewe kanisa si yako. Kanisa, mwambie jirani hivyo. Mwambie jirani yangu, kuanzia leo nataka uelewe kanisa si yako. Kanisa ni ya Yesu Kristo. Nilipata jamaa moja akaniambia, Bishop, unajua, nilimuuliza mbona usije kanisani? Akaniambia, unajua mimi sitakudanganya, wewe ni mtu wa Mungu. Na unajua walevi wao husema ukweli wengi sana. Hakuna mkweli kama mlevi. Unaona mtu akilewa, msikie wakati amelewa. Kile yeye husema ni ukweli. Kwa sababu kabla hajalewa yeye huwa muoga. Lakini akishalewa anapata ujasiri wa kipepo. Na ndio maana Biblia inasema msilewe mvinyo, mlewe Roho Mtakatifu. Na sasa shida ya kanisa hamjawahi lewa. Ndio maana kanisa imejaa uongo. Hakuna walevi wa Roho Mtakatifu. Sasa ambie jirani, kuanzia leo anza kulewa Roho Mtakatifu. Mkianza kulewa Roho Mtakatifu, kuna ukweli tutajua hapa kanisani. Sasa mlevi huyu akaniambia, unajua Bishop, mimi siwezi kuja kanisa. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwanza ilikuwa kanisani kwangu kwa gate. Kwa gate. Nimesimama pale kwa gate. Nikamwambia na mbona usije tu kanisani? Anasema kwanza hii kanisa yako. Kuna vitu mi tena alikuwa ananiambia, angalia Bishop, kuna vitu mimi najua wewe hujui. Ananiambia na we ndo pastor hii kanisa, ni wewe. Ni wewe. Tunajua wewe. Alafu anafanya mimi najua vitu mingi kanisa yako wewe hujui. Nikamwambia niambie. Akasema shida ya hii kanisa yako ni kukuja. Watu wanadharau, wako tu na madharau. Mlevi anafanya nini? Akaniambia na kitu kingine, hii kanisa yako watu wanasengenyanga. Wanasengenya watu. Nikamwambia walikusengenya wapi? Sasa simakwambia mimi najua kitu wewe hujui. Can you imagine?
Bishop Carlos, can you imagine? Waweza dhania kwamba huyu ndio anaongelea kanisa. Na ndio tunataka afanye nini? Na kweli ukifuata utafiti, kanisa pamekuwa mahali pabaya watu kwenda. Tuambiane ukweli. Nipungie mkono wapendwa. Nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji ukarabati. Kama kanisa litakuwa la mguso, lazima ukarabati utafanyika. How can we love people? Tutapenda vipi watu? Na huyo Mungu aanze kutengeneza upendo ndani yetu. Ha? Mungu atengeneze nini? Upendo. Huyu Mungu atoe madharau mioyoni mwetu. Mimi ninaamini Mungu anaweza mguza mtu ajenge jengo hili lote peke yake. Unajua, sijui kama unadhania naamini hewa. Wacha nikwambie, muujiza mimi Mungu, mimi nimeona miujiza left, right and center. Mimi siku moja nilikuwa nataka nijenge nyumba ya kwangu. Nimekaa tu hivi naambia Mungu, nimewekeza kwa ufalme. Askofu, tulikuwa tunajenga kanisa, napeleka kila kitu. Tukifanya nini tunatoa. Naambia mama, tupa mkate wako kwa maji mengi, siku moja itakuja fanya nini? Utakuja kuipata. Siku ile nilitaka kujenga nyumba yangu. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Huyu si mjomba wako tafadhali. Mungu alipandisha mtu ndege aje Nairobi. Akakuja Nairobi, tukakaa naye Nairobi. Tukazunguka na yeye, tukaenda kufika mahali tunaenda kuona wanyama. Mungu alingoja kama tumepumzika. Masaa ya kupumzika. Unajua Mungu hakujangi kama uko busy. Anakuja kama umetulia. Ha? Hata alikuwa anatembelea Adamu wakati gani? Wakati jua limepotea. Kama Adamu angalia jirani yako mwambie jifunze kutulia. Sasa tumetulia, tunajipanga kwenda kuona wanyama. Huyu jamaa ananiuliza, kando na huduma na vitu zenye unafanya, Mungu angekuuliza saa hii unataka nikupee nini, ungesema nini? Na ukikuwa kwa uwepo wa Mungu usikuwe fala. Unajua kuna watu wanakuja kwa uwepo wa Mungu anasema haya, fungua kinywa chako, anza kuomba. Mtu tu anafanya tu baba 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 baba. Mteule lazima uwe mtu wa mpango. Lazima uwe na agenda ya maisha. Kwa sababu wewe malaika anaweza tokezea wakati wowote na swali. Ungependa kufanyiwa nini? Jamaa akaniuliza unataka kufanyiwa nini kwa vitu zote hizi? Unajua saa nyingine sisi wanaume tunataka tujipange, tutafute lugha, mtiririko wa vitenzi. Mama, Mungu akaingilia mama. Mama akaona huyu jamaa anazubazuba. Mama akasema sisi tu tunataka nyumba. Kujengewa tu nyumba. Mnataka kujengewa nyumba eh. Huyu jamaa akakaa akaniangalia, akaangalia mama akasema mimi sina mingi. Lakini kwa vichache nilivyo navyo, Mungu alinituma tu nikuje niwabariki. Akasema mko na account. Sasa unaona ukiokoka unafaa ukuwe na account. Unajua kuna watu wameokoka hata hawana M-Pesa account. Wakati mwingine malaika hataki kuleta cash, anataka alete account. Sasa kesho fungua account. You never know what God can do. Kaambia account iko. Akasema na unajua vile mtu anaweza tuma pesa kutoka Amerika ikuje Kenya? Nikamwambia najua. Kila Mkristo ukuwe mjuaji. Patie mtu high five, mwambie kila Mkristo lazima uwe mjuaji. Ndio maana Biblia inasema my people perish for lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kama umeokoka lazima ukuwe msomi. Hapana ngojea tu Mungu hewani. Have information. Nikasema hiyo najua. Swift code najua. Nikampatia Swift code.
Mimi naona anaiweka kwa simu, nafikiri ana save. Kumbe akiwa hapa anataka transfer pesa mara moja. Pesa za Mungu zinakuja moto. Sasa akashika simu yake hapo. Akasema unajua sasa mimi na mke wangu tulikuwa tu tumeamua mimi nikikuja nibariki tu mtu. Akashika simu akafinya finya hapo, akafinya finya hapo, akafinya finya hapo, akaachilia. Akaniambia unaweza ona kama imeingia ama utapigia bank simu. Nikamwambia hapana, simu yangu imekombolewa. Iko mpaka na app ya banki inanionyeshanga zikiingia. Singoji kupiga asubuhi. Nikashika simu. Nikasikia simu ni mzito. Hizi kilo si za kawaida hii. Simu yenyewe imekuwa moto. Imepokea masufuri ambayo haijawahi pokea kwa maisha yake. Kafinya hivi nikaangalia, hii simu imechanganyikiwa na mambo. Kafinya account yangu ya bank, nikaangalia nikasema balance. Ai, mbona hizi zero ni nyingi jamani? Nikahesabu 1 2 3 4 5 6. Kwa sababu navaa miwani nikaambia mama, ama unisaidie. Mama naye akakuja, hata yeye akakuwa kipofu kidogo tena. Tunahesabu ni kama hatuoni vizuri. Nilipewa mikwacha bwana. Nilipewa madola. Kwa shilingi za Kenya zilitokezea 2.6 million. Unapiga makofi polepole kwa sababu una wivu. Piga tu. Piga, piga tu, piga tu, piga. Piga, piga, hata unaweza toa shangwe kidogo tu. Piga, piga. Ambia mtu 2.6 milioni 52 za Tanzania. Mungu anaishi. Kumbe ningekuwa nimekuja huku ningekuwa na change. Listen. Ikaingia kwa simu. Nakwambia tulikuwa tumemaliza kuona wanyama, tunarudisha wageni kwa uwanja wa ndege. Mimi Nairobi naijua vizuri sana. Lakini hiyo siku nilipotea. Hey. Ushaiona miujiza inakupoteza wewe? Mungu hajafanyia wewe ukarabati wa kutosha. Alinipiga ukarabati wa kihela. Nimetoka airport vizuri, najua hapa nakuja na join Mombasa Road, Mombasa Road inatakana nikuje, niende town nirudi. Tulipotea. Sasa tunatoka airport tunajipata tunaelekea Mombasa. Na tunapiga story na mama. Sasa hakuna mwenye anaambia mwingine unapotea. Nimeachilia gari na huyu, wacha nikwambie kuna vile Mungu anaweza kukubariki mpaka uchanganyikiwe. Tunaenda alafu nauliza mama, kwani barabara inaenda wapi? Mama anasema na kweli umeenda wapi? Mpaka natoka nje ya gari naangalia kwanza nishike network huku. Kidogo naangalia niko pasa naelekea Mlolongo. Niko Kitengela. Nikamwambia mama tunapotea. Baraka zinatupoteza, tunapeleka wapi hizi? Tulipotea mara tatu. Sasa ndo nikamwambia sasa, okay, Bwana tunashukuru kwa baraka, lakini tunaomba utoe ujinga wa kupotea. Tulikuwa tufike nyumbani saa 3 usiku, tulifika saa 6:30. Mama ananiambia hata kama tumefika late tumebarikiwa. Kila siku ulikuwa unakuja nyumbani mapema lakini haujabarikiwa. Lakini Mungu akifanya ukarabati kwa maisha yako, baraka hata ukichelewa umebarikiwa. Hey. Kulala nayo. Unadhani tulilala? Unadhani tulilala? Ukibarikiwa hata masaa isongi. Naambia mama tulale, anasema haya tulale. Unalala unaanza milioni 2 zinakupanua mdomo, haulali.
Ninaomba Mungu ashushe neema yake. Ninaomba Mungu aachilie baraka zake. Ninaomba Mungu aachilie neema yake kutoka kwa huu mkutano. Hata kama utalala, lakini umebadilishwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama ni wewe, sema ndio. Sema ndio. Ninahisi ndani yangu mabadiliko yanakuja. Kuna kitu kipya kinatengenezwa. Kuna mtu mpya anatengenezwa. Kuna kanisa mpya inatengenezwa. Kuna jamii mpya inatengenezwa. Kuna ndoa mpya inatengenezwa. Kuna kazi mpya inatengenezwa. Kuna kazi mpya inatengenezwa. Nahisi ndani yangu haitakuwa kawaida. Si wewe, ni kiumbe kipya. Maandiko yanasema mtu akija kwa Kristo, tazama, anafanyika kiumbe kipya. Ya kale yanapita, sasa ni mapya. Kama ni wewe, sema ndio. Sema ndio. Sema ndio. Utabadilisha unavyozungumza, utabadilisha unavyovaa, utabadilisha unavyokula. Mambo yanabadilisha. Patia mtu high five, sema jirani, samahani, niko chini ya ukarabati. Angalia mwingine, angalia mwingine, mwambie jirani, umenizoea, wamenidharau, wamenidhihaki, wamenisimanga, lakini jirani, niko chini ya ukarabati, niko chini ya ukarabati, niko chini ya ukarabati. Leo ndio siku ya kwanza, lakini mambo yanabadilika. Leo ndio siku ya kwanza, lakini mambo yanageuka. Leo ndio siku ya kwanza, lakini neema inashuka. Leo ndio siku ya kwanza. Jirani, samahani, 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 niko chini ya
Ramanda rabo sekerababakusha. Yanda raba satara rababa sikari bararabo. Yekesete makaya satararabo. Yenerebo sikararabo. Kanda rabasika. Fungua kinywa chako tu saa hii. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, asante kwa ajili ya ukarabati unaofanya. Asante kwa ajili ya mabadiliko ambayo unayafanya. Asante kwa sababu ya hali ambayo unageuza ndani yangu. Leo hii naanza kwa upya tena. Mungu asante. Walinicheka, walinidharau, walinionea, lakini Baba hawakujua ya kwamba the day will come. Hii siku itakuja ambayo italeta ukarabati ndani yangu.
Shepakata. Repepepepe. Repashata yadabado.
Huduma niliyo nayo inabadilika, maisha niliyo nayo yanabadilika, natoka kuwa mtu wa kawaida.
Repekosha pragadea. Ramamama shota.
Mungu anaingilia kati.
Repokapasota. Repekosa.
Inua sauti yako, waweza fanya vizuri zaidi ya hivyo.
Remamama sata. Reno mahande bahazota.
Bwana anaingilia kati, Mungu anaingilia kati.
Rekopasoblagadea. Maruska pakata.
Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako.
Shepa. Repeketea. Reto bahandea.
Ruhusu ukarabati wa Bwana, ruhusu Bwana aingilie kati, ruhusu Bwana ageuze, ruhusu, ruhusu, ruhusu.
Rendebe soblagadea. Reto mahande bahazo. Shepekota. Repapapapa.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua macho yako, sikia kwa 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 macho yako.
Shande bahadea. Jenia manto. Rendia bakota. Repekatia. Rete mehanda. Masobrogodoya. Rendia bahazo. Shata bahadea. Rendia bahasa.
Ramanda raboseka
Sheta behedaya. Rende beshata yada bakota.
Orianda rabose Ramanda rabaseke rabose yekesete ramamabakusha.
Niko kwenye ukarabati Bwana. Shanta yada bakotaya. Unakarabati huduma yangu, unakarabati familia yangu, unakarabati maisha yangu, unakarabati utumishi wangu, unakarabati Bwana.
Unanikarabati Bwana, unanikarabati Bwana, unanikarabati utumishi wangu, unakarabati, unakarabati, unakarabati ndani yangu, unakarabati, unakarabati ndani yangu, unakarabati, unakarabati ndani yangu, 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 unakarabati ndani yangu.
Jioni ya leo ninapokea, unakarabati, unakarabati Bwana, unakarabati Bwana, unakarabati Bwana, unakarabati Bwana. Shetabakosa bragadea, randia basokataya, radabakosa bragadea, rende besotaya, handabakosataya. Unakarabati Bwana, unakarabati Bwana, unakarabati Bwana.
Rabanda rabosa, fungua kinywa chako. Reke bananda rabosa, yeke sete rababa, Yanarababakusha.
Jioni ya leo, jioni ya leo, Napokea ukarabati, ninapokea ukarabati, ninapokea ukarabati.
Anakarabati, anakarabati tabia yangu, anakarabati maisha yangu, anakarabati.
Zebia bahande baya shatabakosa bragade rendebesopakata ratebakosa jezia bato rebia bakosa taya.
Bwana anakarabati, Bwana anakarabati, Mungu anakarabati, Bwana anakarabati, Bwana anakarabati, Bwana anakarabati, Bwana anakarabati, Mungu anakarabati ndoa yako, anakarabati huduma ulionayo, anakarabati watoto wako, anakarabati, anakarabati Bwana.
Unakarabati huduma yangu, unakarabati huduma yangu, unakarabati ndoa yangu. Shetebekotaya rebebebebebe rebekosa shandabakotaya retia bakosota hekapasota.
Mme wangu anakarabatiwa, maisha yangu. Hey!